Ni ziara ya katibu wa Jumuiya ya Wazazi CCM Taifa, Comrade Gilbert Kalima, akizungumza mbele ya wananchi wa wilaya Mbulu, kata ya Uhuru leo tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2023. Comrade Gilbert Kalima ameongozana na kamati ya utekelezaji ya Jumuiya ya Wazazi CCM Taifa.
Zile ahadi zilizoko katika kitabu hiki cha ilani chenye kurasa 303 ambavyo serikali inaendelea kusimamia kuhakikisha tunazitekeleza. Naomba muendelee kutuamini na kuiunga mkono serikali kuhakikisha inapata fursa ya kutekeleza zile ahadi zote ambazo tuliziahidi mwaka 2020. Na ndio maana leo hii Mheshimiwa mbunge anasimama anasema inajengwa lami kilomita 12 tena nyongeza ya zile ambazo mlipewa kwanza zinaongezwa 12, taa za barabarani na kadhalika. Lakini anawaambia kwamba barabara kutoka hapa kwenda Karatu sasa mkandarasi yuko utaratibu uko kwenye hatua za mwisho za mkandarasi kupewa tenda ili kuanza ujenzi. Yote haya ni utekelezaji wa ilani wa yale ambayo tumeahidi. Tunachowaomba Wanambulu, endeleeni kushirikiana na wale mliowachagua, wabunge wetu, kwa sababu wanafanya kazi nzuri sana. Madiwani wetu wanajitahidi sana kusimamia shughuli za maendeleo ndani ya halmashauri. Endeleeni kuwapa ushirikiano wa karibu ili kuhakikisha itakapofika mwaka 2025 ahadi zile zote ambazo tuliziahidi mwaka 2020 zinakuwa zimetekelezwa.
Pamoja na kusherehekea wiki ya wazazi mkoa wa Manyara, kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbulu, Comrade Gilbert Kalima ametumia nafasi hiyo kuwaasa wananchi juu ya malezi bora ili kuepukana na mmomonyoko wa maadili.
Wakasema tuje tuseme, kwa sababu sisi jumuiya yetu tunahusika na masuala ya malezi na maadili. Tuje tuseme, tuwakumbushe Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari juu ya wimbi hili tunalolisikia wote nchi nzima na duniani kwa ujumla. Wote tunajua, tunasikiliza vyombo vya habari, wote tunajua inawezekana kwetu huko hayatokei, lakini tunasikia tunalazimishwa wakati fulani kwamba haya mambo yafanyike pia katika nchi zetu, na wanatumia lugha ambayo si nzuri sana, wanasema ni haki za binadamu. Sisi tunasema kwamba hizo haki za binadamu kwa mambo hayo wanayosema ambayo hata kwa Mwenyezi Mungu hayaruhusiwi, sisi tunasema hatuwezi kukubaliana nayo. Na ndio maana viongozi wetu wa kitaifa wametutuma, jumuiya, ninyi mnahusika na masuala ya malezi na maadili, mtakapokwenda hakikisheni msisitize kwa wananchi wetu kwamba haya yanayosemwa juu ya mambo ya ukiukwaji wa mila na desturi za Kitanzania tusiyakubali kamwe. Na mimi naomba nitoe wito huo kwetu Mbulu, tusikubaliane na mambo hayo hata kidogo, kwa sababu tutakuwa kwanza tunaivunjia heshima nchi yetu. Wale waasisi wa nchi yetu kama wanatuona huko walipo, watatushangaa kama tutaruhusu mambo haya ya kijinga na ya kishetani yaingie katika nchi yetu. Kwa hiyo tuwe wa kwanza kushirikiana na uongozi wa nchi yetu kuhakikisha mambo haya hatukubaliani nayo. Wote tumesikia kwamba serikali imeshatoa agizo katika shule zote kuhakikisha wanaondoa vitabu vyote ambavyo vinaonesha maudhui na malengo yake ni kushawishi matendo hayo ya kiovu ambayo yanazungumzwa. Tumesikia hatua mbalimbali zimeendelea kuchukuliwa, na sisi Mbulu tukumbushane, watoto wetu tuhakikishe tunawatazama vitabu wanavyovitumia ili viendane na mila na desturi na vile ambavyo vimeruhusiwa na serikali yetu.